Upande wa Zanzibar bila shaka.
Mhm.
Basi hapo hapo Zanzibar, mgombea wa nafasi ya urais ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amezungumza kwa mara ya kwanza tangu kuachiliwa kwake baada ya kukamatwa kutokana na kushiriki maandamano. Akizungumza na waandishi habari, ametaja jumuiya ya kimataifa ishiriki kumulika hali ya mambo ilivyo Zanzibar kutokana na kile alichodai hujuma wanazofanyiwa visiwani humo. Katika mkutano huo, Maalim pia ametaka kuachiwa huru kwa naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Nasor Mazrui ambaye anadai akishikiliwa kinyume na sheria. Tumsikilize Maalim kidogo.
Jeshi la polisi walipoulizwa na nani wakili wetu, wamedai wao hawanaye wala hawajui alipo, lakini tetesi tulizonazo ni kwamba wengine katika hawa, sababu Nasor alikuwa na wenzake, wengine tumeambiwa wamepelekwa katika kambi ya jeshi ya Mwanyanya, wengine ambao ni wengi sana wako katika chuo cha mafunzo ya Hanyagwa Mchana, na huko nasikia wako wengi sana, wamejaa gereza, limejaa. Sasa unashangaa kwamba vipi mkuu wa gereza anaopokea watu bila ya kupata amri ya mahakama. Anayepokelewa gerezani ni mahabusu ambaye tayari mahakama imetoa amri ende rumande au ni mfungwa, lakini hao hata mahakamani hawafikishwi, wanapelekwa kwenye gereza na gereza linawapokea. Tukisema nchi hii haina sheria, wanachukia. Mbona sheria hazifuatwi, taratibu hazifuatwi? Kwa hivyo nalosema sisi pote ambapo Nasoro Mazrui imemweka, mtoweni kwanza, tena awe mzima. Nasoro Mazrui mtoweni awe mzima, kwa sababu sisi wengine tuna wasiwasi kwamba yuko hai, hasa tuliposikia hapa wale wauaji wa Kibiti wako Unguja wameletwa, yumkini kazi ya kumaliza Mazrui wamepewa hawa. Sasa tunataka Mazrui atolewe kama yuko hai, na hata kama maiti, mtoweni, mtoweni, mamlaka wamtoe, na si Mazrui tu, na wenzake wote wote waliokamatwa kinyume na sheria. Huwezi kwenda nyumbani kwa mtu saa 8 za usiku ukamtoa, ukamkamata, ukampiga, tena kumpiga vibaya mpaka anatoka madamu, mpaka mtu anapoteza fahamu, unampiga tu nyinyi kama si chuki kitu gani, wana chuki kabisa. Sasa unashangaa jeshi la polisi kila siku akizungumza, sisi hatupendelei chama chochote wala hatuonei chama chochote. Mbona sisi tuonea? Sisi tunakosa gani tunafanya polisi? Sisi ACT Wazalendo tumefanya nini polisi? Kwa nini mtuonee kasi hichi? Alafu nakanusha kwamba si uongo. Hakuna kitu kama hicho. Na tunataka jumuiya ya kimataifa ijue mateso ambayo Wazanzibari tunapata. Kwa nini? Sababu moja tu, kwa nini hatuungi mkono CCM? Basi hamwezi kulazimisha kwamba lazima sote wa CCM. Kama nataka hivyo, fanyeni kama zamani. Sisi wa zamani tulikuwa sote Afro Shirazi hapa. Hapana chama unalazimishwa sasa. Lazima uwe Afro Shirazi, una kadi ya Afro Shirazi.
Ni Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni mgombea urais wa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar. Msikilizaji, hapo hapo visiwani Zanzibar kwa upande wa mjini Magharibi Unguja, tumezungumza na kamanda wa polisi wa eneo hilo Awadhi Juma Haji ambaye sasa anaelezea hali ilivyo ya usalama kwa eneo hilo.
Ya, hali ya usalama kwa ujumla ni shwari, tulivu, na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku za maisha yao ya kujitafutia kipato chao cha kila siku. Kwa hiyo hali iko tulivu sana.
Kuna watu kadha walikamatwa katika kipindi ambacho pengine kiongozi wa upinzani au mgombea wa upinzani alipotangaza kuandamana na watu wengine kadha, pengine vijana na watu kama vipi, wameachiwa kama ilivyo kwa kiongozi wao ama la?
Dhamana yao iko wazi na taratibu za kuwapa dhamana zinafanyika kwa yule ambaye anakidhi masharti ya dhamana ili hatua zingine za kiupelelezi ziweze kuendelea. Kwa hiyo dhamana yao iko wazi na wanaendelea kupewa dhamana kwa kadri wanavyokamilisha masharti ya dhamana ya polisi.
Wangapi wapo mpaka sasa?
Walikamatwa 28 na ndio hawa ambao uchunguzi unaendelea dhidi yao kwa kile walichokuwa wamekifanya.
Zipo taarifa za kupigwa na wengine kujeruhiwa vibaya, akiwemo kiongozi mwandamizi wa ACT Wazalendo Ismail Jussa. Habari zao zikoje kwa wakati huu?
Ya kwanza, hakuna mtu ambaye amepigwa, na unajua katika purupushani za hizo unaweza ukakuta labda kama mtu analalamika kuumia, anaweza akawa ameumizwa na hiyo michaka michaka ya huko wao katika kutenda hayo matukio, lakini huyo unayemsema alipelekwa hospitali na alishapatiwa matibabu na anaendelea vizuri kutokana na lalamiko lake mwenyewe aliyosema kwamba hajisikii vizuri.
Kiongozi mwingine wa ACT Wazalendo, naibu katibu mkuu kwa upande wa visiwani Mazrui, anatajwa kutoonekana mpaka sasa. Duru hazielezi chochote kuhusiana na alipo wala hali yake. Vipi kuhusu hili?
Mimi katika mkoa wangu wa Mjini Magharibi sina taarifa ambayo imeripotiwa katika vituo vya polisi kwamba haonekani au hajulikani alipo. Kwa hiyo sina taarifa zake.
Na mitandao yenu ya kipolisi inasemaje kuhusu mtu huyu? Maanake Zanzibar, nikisema hivyo, si mahala pakubwa sana.
Kama anavyosema, kwa sababu mimi sijapitia kwenye mitandao na pia sifanyi kazi sana kwa kuzingatia mitandao inasemaje, maana mitandao inaweza ikawa kila mtu anajitengenezea hadithi anayo.
Kamanda, nazungumzia network ya kipolisi katika mtandao wa polisi, network ya kipolisi, mnazungumziaje kuhusu jambo hili lililotokea? Mtu ametoweka, hajulikani alipo, familia inamtafuta, ndugu anamtafuta, polisi ina taarifa gani?
Kwa polisi, kama polisi mkoa wa Mjini Magharibi, sijapokea taarifa yoyote ambayo imeripotiwa katika kituo chochote cha polisi kwamba aidha na jamaa zake, marafiki zake, ndugu zake, kwamba ndugu yao hajulikani halipo. Sina taarifa hizo kuripotiwa kwenye vituo vyetu vya polisi. Kama wameripoti kwenye mamlaka zingine, lakini kwangu hiyo taarifa sina, na siwezi nikazungumzia jambo ambalo halijanifikia ofisini kwangu.
Na msikilizaji, ni Awadhi Juma Haji, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi mjini Unguja.